Ambalo nafikiri watu wengi hawalifahamu na ambalo labda leo ningependa kuwajulisha ni kwamba shetani ni baba wa uongo.
Eh. Mm. Mm. Ndio. Mm. Ni kweli.
Alafu njia pekee ya shetani kutawala maisha ya mtu kwanza ni hofu na mashaka.
Mm. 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 Mm.
Umeelewa?
Mm.
Yeye anatumia uongo, alafu ni analeta vitisho.
Mm. Mm.
Mtoto hakuwahi kukuambia kwamba yeye ni mchawi.
Mm. Ni kweli.
Amekamatwa na Yesu, ametoa siri kwamba yeye ni mchawi.
Kila kinachoendelea. Mm.
Mara ya kwanza ndo wachawi wao wanazungumzaga ukweli.
Mm.
Kinachofuata hawezi kukuambia kwa sababu shetani si baba wa uongo.
Mm. Ukweli. Mm.
Wewe sasa unabaki nyumbani kuendelea kumuuliza mtoto, umeona wamekuja leo?
Eh. Na hilo ndilo.
Umeona? Mbona nilisikia panya huku, itakuwa ni nini? Imani ni kuwa na
Mm.
Uhakika.
uhakika, ni bayana ya mambo
Mm.
Yasiyoonekana.
yasiyoonekana. Umeelewa?
Mm.
Ni kweli.
Kwa hiyo ukisha kuwa na uhakika umeshamshinda nani?
Mm. Shetani.
Shetani.
Umemshinda shetani moja kwa moja.
Mm. Mm.
Sasa tatizo la hawa watu wakisikia tu anawashwa, mmeanza mambo yenu nini, kwa nini na mguu wangu unawasha?
Ndio.
Eh.
Ndio wasiwasi tu ule, na ndio maana watu wengi inakuwa ni vigumu kuwafunulia vitu vilivyopo kwenye maisha yao.
Maisha yao.
Maisha ya kweli.
Mm.
Umeelewa?
Ni kweli.
Kwa sababu kama huyu ni mtoto unamsitiri kwa sababu ni mtoto wako.
Mm.
Ndio.
Hivi ungejua kwamba anayekuloga ni mama mkwe au ni jirani, unaenda kufanya nini?
Au mama yako mzazi.
Si unaenda kuchoma, unaenda kuchoma nyumba.
Ndio.
Mm.
Kwa hiyo ni lazima tupime stamina ambazo tulizo nazo kabla hatujaujua nini, kujua ukweli.
Mm. Kweli.
Ndio maana ni muhimu, lazima ujengwe kwanza kiimani kabla ya kufanya nini, ya kujulishwa kinacho
Mm.
Kinachoendelea.
kusumbua.
Mm.
Kuna mtu ambaye unaweza ukamwambia kuna mauti iko mlangoni na kuotea, akafa hata kabla ya siku yenyewe ya kufa.
Kabisa.
Na ukishamwambia
Wakimwona
Lakini ukishamwambia imeonekana, wewe si kwamba Yesu ameona.
eh. Mm.
Yesu atafanyaje?
mataifa
Ataiondoa, kwa sababu mimi nilikuwa sijui.
Mm.
Umeelewa? Sasa jambo ambalo ni watu wanashindwa kuelewa, hao watoto wamekuwa control na shetani kwa muda mrefu kuliko kanisani.
Mm. Ni kweli. Mm. Ni kweli.
Umeelewa? Kanisani ndio wageni wamekuja leo, nataka kujitoa. Hajaanza kufata zile prosesi ambazo zitamfanya abadilike moja kwa moja kutoka kwenye nini?
Mm. Mm.
Kwenye uchawi.
Mm.
Hata malaria huwezi kupewa dozi kidonge kimoja alafu malaria ikaisha. Lazima kuna dozi ya siku 7, kuna dozi ya siku ngapi, kufuatana na ugonjwa ulioko ndani ya mwili wako.
Mm. Ndani yako ni kweli.
Huyu mtoto ametumika, anakuambia toka nikiwa mimbani.
Eh.
Alafu unataka siku moja kila kitu kifanye nini?
Kiishi.
Kiishe. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
sio rahisi, haiwezekani kabisa.
Mm.
Basi hivyo tungeenda shuleni siku moja tujue kusoma na kuandika na kupewa cheti cha kumaliza.
Na kupata elimu na kuandika na kupewa cheti siku hiyo, mahafali siku hiyo
Ile kuhudhuria kila wakati, manake unapaswa kujengwa, kuelimishwa.
Eh. Mm. Mm.
Umeelewa?
Mm.
Ukitoka huko umeshafanya nini?
Mm.
Umeshaiva. Na uchawi ni shule.
kubwa tu.
Ufalme wa Mungu ni shule.
Mm.
Ndio maana wanafunzi wa Yesu ni kujifunza habari za nani?
Za Yesu.
Za Yesu.
Mm.
Wanafunzi wa manabii waliitwa wana wa manabii, waliokaa chini ya manabii ili kujifunza masuala ya nini?
Mm. Wa manabii. Kweli.
Ya kinabii
Nabii. Mtu mchawi anahitaji kufunguliwa,
Mm.
sio jipu kwamba anaenda kupasuliwa litoke, uchawi umefanya nini?
Maisha.
Umeisha.
Mm.
inatoka tu.
Umeelewa?
Mm.
Kikubwa kwanza, Mungu ni nuru, ametuangazia kilichoko ndani ya familia, tumekijua.
Yes. Mm. Mm.
Sasa ni kufuata, tufanyeje? Na ndio hekima, sio?
Mm.
Jamani, mimi hiki kitu nilikuwa sijui.
Ndio kabisa,
Mm.
Sasa mmetujulisha na mmetuambia twende madhabahuni.
tumekijua
Hebu tuambieni sasa nini kinafanya.
kinachofuata.
Sasa ukibaki unalalamika, oh, ananiambia bado anakuja. Ngoja nikwambie.